Mfululizo wa michuano ya Azam Sports Federation Cup, michuano ambayo kwa hakika inaingia msimu wake wa tatu tangu iliporejea rasmi, na timu ndo zinatoka kule ndani zinaongozwa sasa na kamisa wa mchezo huu wa leo ni Salum Ali Kurunge. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Geita, na akiwa sambamba kabisa na Nasoro Mabruki, yeye ni referee assessor katika mchezo huu wa leo wenyeji, na ndivyo ambavyo sasa wanaonekana kwa unadhifu kabisa,
Ni mechi ngumu sana ambayo haitabiriki nani atashinda siku ya leo.
na wachezaji wa timu zote mbili, Mtibwa wakisalimiana na waamuzi wa mchezo huu wa leo, mchezo ambao unachezeshwa na mwamuzi Eli Sasi, mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania. Atakuwa anasaidiwa na Charles Simon kutoka Dodoma. Kikosi cha timu ya Mtibwa hicho, wao wanafanikiwa kuingia nusu fainali. Kumbukwe tu kwamba mara ya mwisho kucheza nusu fainali ya michuano kama hii ilikuwa ni mwaka 2002, mashindano haya enzi hizo yakiitwa Kombe la Nyerere, na baadaye ilikuwa ni Kombe la FAT. Mwelekeo ndio huo huo, na sasa ni Azam Sports Federation Cup, mashindano ambayo yamerejea mwaka 2015 na huu ni msimu wake sasa watatu. Ashuhudia timu itakayowakilisha Tanzania inatoka nje ya vilabu vilivyozoeleka, vilabu vikongwe vya Simba na Yanga, hali kadhalika moja kati ya timu iliyokuja kuleta mapinduzi ya mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini, Azam FC. Mara hii tutashuhudia mwakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho akitoka nje ya vilabu hivyo. Mwamuzi anajaribu kuwapa maelekezo kwamba kwa taratibu zilivyo, huu ni mchezo wa nusu fainali. Endapo tutafika katika hatua ya sare ya aina yoyote, ni dhahiri tutakwenda kwenye matuta. Bingwa wa zamani wa Tanzania bara Mtibwa Sugar, utamaduni wao umekuwa hivyo. Wao waliondoshwa katika hatua ya 16 bora katika msimu wa kwanza. Hamza Muonge, mlinda mlango wa timu ya Stand United. Mwamuzi Eli Sasi, kijana mdogo kabisa, na tayari akiwa anafanya subira kuona namna gani ambavyo anaweza akaanzisha kabumbu, na wakati wowote kuanzia hivi sasa mchezo huu unataraji kuanza. Ni Hassan Hemedi Mvula kama nilivyokujuza, pamoja nami mwenzangu ni Charles Mayaya. Tuko tayari kabisa kuwaletea maelezo ya mchezo huu hadi pale zitakapotimu dakika 90. Lakini pia nikukumbushe kwamba matangazo haya yanapatikana pia kupitia Uhai FM ama kama ambavyo inavyozoeleka UFM katika masafa ya 107.3. Hii ni kwa wasikilizaji wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani.
Ya mpira umeshaanza kwa kasi, nimeona wameanzisha Mtibwa Sugar, lakini walipiga shuti la moja kwa moja kwenda kwa golikipa wa Stand United Frank Muhonge, na kama ameudaka na kuanzisha. Mpira umeanza kwa kasi kweli kweli.
Cheza moja kwa moja Gongo unaondosha ule mpira. Dickson Daud, mmoja kati ya wachezaji wa walinzi wa kutumainiwa timu ya Mtibwa, na unaona namna ambavyo hii leo timu yao inaimarika zaidi chini ya Hassan Ishaq ambaye amekuja na wajii mwingine kabisa, Zuberi Katwila, kocha mchezaji mwandamizi wa timu ya Mtibwa. Kwa kawaida amekuwa hana papala mpira unapoanza, na kimsingi hawana cha kupoteza sana, ila hali wakiwa wanaendelea kutumikia adhabu ya kutoshiriki vipindi viwili vya ushiriki katika michuano inayoandaliwa na shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF. Cheza Ismail Aidan, Henry Joseph Shindika ambaye tayari umeunawa ule mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mtibwa. Yule alikuwa ni Hassan Dilunga,
Ya kocha wa Stand United akiangalia, kwa sababu ukiangalia Mtibwa wameanza kwa zile gonga ni kugonge pale langoni mwa timu la Stand United, kitu ambacho sio salama kwao. Lazima asimame na kuangalia na kurekebisha na kuangalia kipi ambacho kinaendelea.
Timu wake wa tatu mara iliporejea michuano hii. Ali Ali kuja bado anajaribu kucheza. Sabiro 6-2 Sabiro, gonga la chezo linaondoshwa na Shaban Gia, tena bado anamimina maana mpira unakwenda nje. Goal kick
Ya Stand United wanashambulia kweli kweli.
timu ya Stand United najaza ule mpira, jibiwa tena na Hassan Ishaq, control mpira Abdul Samad Kanyaga anageuka bado maridadi kabisa, cheza ule mpira Ndikumana Abdul Samad Kasim. Haya, Mtibwa anajaribu sasa kuangaika ama kutafuta bao la kuongoza, hali kadhalika Stendi pia. Jibiwa ule mpira unachezwa, unaondoshwa.
Pasi zile za mwisho hatuzioni, bado hazijawa mzuri sana.
Ismail, goal! Bao la kwanza. Nilisema kwamba vijana wa timu ya Mtibwa huwa mara nyingine hawatabiriki wanapoingia katika eneo la wazi la ushambuliaji. Hassan Dilunga anawanyanyua wachezaji wa akiba kwenye bench, kwa maana hakuna washangiliaji wa timu ya Mtibwa hapa katika uwanja huu. Basi ni dhahiri kwamba anawanyanyua baadhi tu ya wachezaji wenzake katika bench, lakini pengine maeneo ya Bwagala, Morogoro, Tuliani, Kidundwe, hata maeneo ya Dumila Dumila watakuwa na furaha ya aina yake ya timu ya mkoa wao iko mbele kwa bao la kwanza. Ni mpira ambao Hassan Dilunga alionyesha kwamba dhahiri shahir anautia ndani ya nyavu.
Nilisema mwanzoni kwamba Mtibwa wakitulia wanaweza wakanufaika na jinsi ambavyo Stand United wanaacha bila kukaba ile loose marking, kama ambavyo unaona vile huwa hawakabi, wanakabia ile macho. Mara kadhaa wamekuwa wakifanya hivyo, lakini safari hii wameweza kupata goli kama unavyoona hilo goli, goli safi kabisa. Ameweza kufanya dribbling, akasogea akasogea na akamwangalia Frank Muhonge amekaa kulia, akapeleka upande ule wa kushoto na kuwa goli.
Moja kati ya timu kongwe hapa nchini Tanzania, Mtibwa Sugar, naangalia na yeye moja kati ya timu ambayo inaweza ikawa ama kama watafanikiwa kupita basi watakutana nayo, ama la, kama hesabu hazikutosha basi itabidi waombe majaliwa ya mwakani.
Yeah, kwa
Mimina maridadi kabisa, anakuja na gonga kule, gol! Haya, Eli Sasi anasema ile ni offside, kama ambavyo Josephat Maseja kutoka Mwanza anavyothibitisha. Josephat Maseja kutoka Mwanza, huyu hili ni jina la Kisukuma amethibitisha, anasema hii amekwisha otea, na ni dhahiri shahiri, hatumhitaji Othman Kazi kwenye kipenga kuthibitisha kwamba ilikuwa offside.
ya la Kisukuma hilo. Yeah. Ni offside. Ya Brigman alitangulia mbele kabisa kana kwamba yeye ndio mlinzi wa Mtibwa.
Alikuwa wakati tukicheza kabumbu sisi enzi zetu nasema unaibia, aliibia. Haya, jaribu kucheza tena taratibu kabisa. Kelvin Sabato Kongwe, weka tena maridadi, penyeza ule mpira, anaingia kule, gol! Bao la pili, yule yule Hassan Dilunga. Nikukumbusha tu kwamba Hassan Dilunga aliwahi kuchezea Stand United, chama la wana. Sasa mara hii anawasulubu, anawaadhibu waajili wake wa zamani. Uliona alipofunga bao la kwanza aliwaomba msamaha kwa ishara ya kunyanyua mikono yake juu, na mara hii wanasema anayekuzuru ni yule anayekujua vizuri. Ndivyo ambavyo Hassan Dilunga hii leo thamani yake inaonekana kuwa ni dhahabu kwa upande wa timu ya Mtibwa.
Ya ulikuwa ni msimu wa kwanza ule ambapo Hassan Dilunga alikuwa timu ya Shinyanga United, lakini hakuweza kupata nafasi ya kucheza kwa kipindi kile pale. Ilibidi aondoke na kuelekea Ruvu Shooting pale kwenda kuchezea, lakini leo ndo amekuwa lulu katika uwanja huu wa Shinyanga kama unavyoona vile, ameweza kukimbia na mpira ule katika nafasi na kuweza kupiga lile goli, lakini makosa bado yale yale. Sioni mabeki wa Stand wakikimbia naye, kwa sababu taaluma ya mpira inasema mchezaji anayekimbia bila mpira lazima ukimbie naye, lakini wao walimwangalia Dilunga na akaweza kuwaadhibu.
Wanasema paka mpevu huwa alimshindi dari. Mtibwa ni moja kati ya timu kongwe na mara nyingine haihitaji sana kutumia nguvu nyingi kuweza kupata mabao ya haraka haraka kama ambavyo tumeweza kuona. Mabao ni 2-0. Ama maulidi sasa yako barazani.
Angalie.
Maulidi yako barazani hivi sasa. Mabao ni mawili, Mtibwa wako mbele kwa mabao mawili na Stendi wanalazimika kufanya subira.
Lakini kuna shida kweli kweli hapa uwanjani.
Ni dakika 45 za kwanza zimetimia. Mabingwa wa zamani wa Tanzania bara Mtibwa Wapo mbele kwa mabao mawili na Stand United hawajapata kitu chama.
Mfano wale timu ya Mtibwa wanapokuwa wanakimbia na mpira ule, wanatakiwa wachezaji wa Stand nao wakimbia nao, lakini wanakuwa wakiangalia, ile inakuwa ni hatari kubwa sana kwao, kwa timu ya Stand Chama la Wana.
Dakika 45 za kipindi cha pili. Kama ndio kwanza tu unaungana nasi, ni kwamba Mtibwa Sugar wako mbele kwa mabao mawili na Stand United chama la wana hawajapata kitu. Pambano ambalo dakika 45 za kwanza dhahiri shahiri kwamba Mtibwa wameonekana kumudu mchezo kwa dakika zote. Kihimbwa Kihimbwa gonga anacheza ule mpira, goalkeeper Frank Muonge anacheza ule mpira, kona
Ya goalkeeper wa Stand Frank Muhonge amekuwa mzito kuitokea ile mipira yote ambayo inapita kwenye eneo lile la sita, lazima yeye aweze kutoka na kuicheza, lakini ile mipira inakuwa haichezi. Ukiangalia ile goli la pili ambalo amefungwa Stand United, hakutoka na kwenda kucheza ule mpira, na ile kosa sasa hivi tena analifanya na kuwa kona.
inapigwa kona na Ismail Aidan Muhesa kuelekezwa katika lango la timu ya Stand United. Kona, gongo la chezo la mpira unaondoshwa. Watangazaji wako kwa mara nyingine tena, mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mwenzangu ni Charles Mayaya. Stand wanafanya mabadiliko, Stand United wanafanya mabadiliko. Frank Muonge amekwenda kwenye bench, bila shaka Asmani Bilali na bosi wake wamelibaini tatizo ambalo tumetoka kuzungumza hivi punde,
Ya hata mimi nimeliona ile tatizo nikaliongea hapa dakika mbili zilizopita, nimezungumza hilo kuhusiana na lile goli la pili. Hata
na namna ambavyo anavyotoka pia anatoka si kiungwana. Goalkeeper yule Frank Muonge bila shaka amesusa, na inawezekana ikawa hii ndio tiketi yake ya kurejea kule Kampala nchini Uganda. Dhahiri kabisa anatoka si kiungwana kama ambavyo tumezoea kuona namna ambavyo mabadiliko yanavyofanyika. Frank Muonge.
ya amekuwa na wakati mgumu kwa kocha Amanzi Niyongabo, kwa sababu kiwango chake vile vile kama vile kitaka kuporomoka,
Wakati huo huo pia mabadiliko mengine, amekwenda kwenye bench ya Alfred Masumbakenda na nafasi yake imechukuliwa na mchezaji Miraji Maka, na kuja moja kwa moja sasa goalkeeper anacheza kuja moja kwa moja unapeleka ule mpira sasa Kelvin Sabato Kongwe, Ali center half anagonga, anacheza, anapiga fyongo. Kihimbwa, Salum Kihimbwa, Kihimbwa, Kihimbwa bado anaingia, peleka bado anagonga, la chezo ule mpira unakwenda nje. Kihimbwa huyu ndiye, hebu angalia alivyokuwa anawapindua pindua mithili ya mtu ambaye anakanda kanda unga wa ngano tayari kwa kutengeneza chapati.
anafanya anavyotaka yeye mwenyewe.
Ya Salum Kihimbwa, moja kati ya wachezaji wenye radha sana ya macho. Kwa wapenzi wa kabumbu huwa wanapata radha ya aina yake.
Ya na ile na bila kubeki kutoa ule, lilikuwa ni goli lile. Angalia
Mpira wa miguu huko kama mwendesha baiskeli, ukijua umejua. Alon Lolambo kontrol mpira anaweka chini, Miraji Maka gonga, anapeleka tena mpira mrefu kule juu kabisa, anagonga kule, gonga kule, bado anapoteza. Wanasema mwaka wa tabu majanga huwa hayaishi. Unapanda matembele zinaota kunde. Shuti kali kabisa linatoka juu ya lango.
analaumu, sio namlaumu nani, hata ieleweki kama ni wachezaji au viongozi
Na mwana usalama tayari anakwenda kumtoa nyuma ya lango, anamwambia shehe, hii sio ngoma ya msakamale, hii ni kabumbu.
na sio eneo lake.
Sio ngoma ya msakamale, hii ni kabumbu, ina taratibu na sheria zake. Tinoko analalama lalama, anasema nyavu haziko barabara. Lakini pia vipi, nilijua labda taulo lake limetolewa.
Ya, ilikuwa kama uwanjani, takiwa liwe nje kabisa.
Anamwambia toa taulo, siku hizi linachangia sana ili kuweka imani zile za ushirikina. Anamwambia weka taulo lako nje kabisa ya lango. Ili taulo, ambia yeye taulo alitakiwa kukaa ndani ya lango, weka hapa pembeni.
Ameshindwa kujiheshimu kufuata zile sheria za uwanjani kama mshabiki.
Anaingia Kevin, goal kick, goal kick.
Kick.
Nafasi ya wazi ile.
Ambia nini?
Ya.
Bilali ya ile ni kona.
Kaugusa goalkeeper Mohamed Makaka.
Alicheza Mohamed Makaka. Mohamed Makaka alicheza ule mpira, ni kona. Haya. Hii ni nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Azam Sports Federation Cup mwaka 2017 2018. Mpaka hivi sasa mabingwa wa zamani wa Tanzania bara Mtibwa Sugar wako mbele kwa mabao mawili na Stand United chama la wana hawajapata kitu. Mtibwa inatoka kiasi ya kilomita 100 hivi.
Yani Nyanga.
Kuja sasa Kelvin. Kelvin ajaza mpira kule, kwenda mpira nje kwa goal kick.
Kevin Sabato anataka kufunga yeye mwenyewe. Na anatafuta goli saizi, lakini ule mpira alikuwa atoe pasi. Sio vile ambavyo amefanya.
Sasa mpira moja kwa moja unakuja katika lango la timu ya Mtibwa. Ageuka bado kuja moja kwa moja unakwenda mpira ule nje. Kuna Alon Lolambo jaza, anamimina, anagonga, anacheza, unaondoshwa. Haya, Miraji Maka lango. Dakika 4 ndizo zilizoongezwa kwenye mpira wa miguu, lolote linaweza likatokea. Ya, anakwenda kupiga mpira yule ni Alon Lolambo, mpira wa adhabu, gonga na mimina kwenda juu, lakini bado anajaribu chezo la mpira na kwenda nje. Tarushwa tena kuelekezwa lango la timu ya Mtibwa. Goalkeeper Tinoko. Tinoko ya kombe la Fati kwa wakati ule, baadaye michuano hiyo ilikuja kuitwa kombe la Nyerere mwaka 2002, waliitoa Yanga kwa penalty ya Mair Alon Lolambo. Lolambo na mimina na jaza mpira moja kwa moja, goalkeeper Benedict Tinoko. Miraji Maka anagonga, anacheza mpira mrefu na kwenda juu kabisa, anagonga kule, goal kick. Goal kick. Goal kick. Goalkeeper Benedict Tinoko, wakati unazidi kuyoyoma. Jahazi la chama la wana. Na dakika 90 zimemalizika. Mtibwa Sugar wanatinga fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Kambarage katika nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports na Stand United wakiwa nyumbani. Matumaini yao ya kwenda Arusha kwenye fainali yamefikia kikomo baada ya kufungwa mabao 2-0 na Mtibwa Sugar. Niko na wachezaji kadhaa kutoka timu zote mbili, lakini kwanza naanza na yule beki kisiki Ali Ali wa Stand United. Ali Ali, mchezo wa leo safu yenu ya ulinzi kipindi cha kwanza hasa ilikuwa ikichanganyana sana. Ni nini hasa kilikuwa tatizo kwenu? Mawasiliano madogo mazoezini yalikuwa, au kuna mtu aliingia kwenye kikosi ambaye hamkufanya naye mazoezi kwa kipindi kadhaa?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kumaliza mechi salama. Alafu safu ya ulinzi ilikuwa ni kawaida tu kwa sababu imetokea tu, kwa sababu sote tunafanya mazoezi na tunafanya mazoezi kwa umakini sote, na ni mistake imetokea basi.
Kwa nini mlianza mechi taratibu sana? Kwa maana kipindi cha kwanza mkawacha Mtibwa wakaichukua game yote, la kipindi cha pili ndio mmerudi baada ya kuwa mmeshapoteza, kwa sababu 2-0 katika mazingira kama haya mkawa mmeshatoka mchezoni.
Nahisi siwezi kulaumu wachezaji wenzangu kwa sababu tulikuwa hatujaingia mchezoni. Tulipoingiza magoli mawili pale tulipofungwa ndio tukaingia mchezoni, ndio tukaona tumeshindwa.
Lakini ilikuwa ni mpango wa mwalimu kwamba mwanze game taratibu, au nyinyi wenyewe tu kutokana na hali ya uwanjani mkajikuta mko taratibu?
Hapana, ni hali ya mchezo kwa sababu kutokana na uwanja itabidi tupambane hivyo hivyo. Tumeshindwa kuchelewa, tumechelewa kuingia mchezoni kiufupi. Ndio.
Ali Ali huyo. Lakini pia niko na kipa aliokuwa ameanza katika mchezo huu, Frank Mwonge. Baadaye akafanyia mabadiliko na hakukaa tena kwenye benchi la pale kwenye benchi la wachezaji wa akiba kubaki na wenzake. Frank, ilikuwa vipi baada ya kufanyia mabadiliko ukatoka na kutaka kubaki na wenzako?
Mimi nacheza na muda, nilikuwa napoteza muda kuja kwenye benchi, kwa hiyo nilikuwa nataka nitoke haraka mwingine aingie. Hiyo ni mambo ya mpira. Kwa hiyo mambo kurudi kwenye benchi ilikuwa inasaidia nini?
Ya, hata ungetoka tu baada ya kutoka ungezunguka uwanjani ukakaa na wenzako kuendelea kuhamasishana kwa sababu mnapambana mshinde.
Tena nilikuwa naangalia mpira kwa sababu sijaingia ndani kukaa pembeni, nilikuwa ndani ya mchezo, nilikuwa nafuatilia mchezo.
Mabadiliko yako yalikuwa ya kiufundi kwa maana kwamba mwalimu alifanya kubadilika mabadiliko kwa ajili ya kubadilisha mfumo au ulikuwa umeumia?
Amna. Kila mwalimu ana mpango yake, siwezi kusema mimi mpangie. Umeona? Yeye alikuwa amepanga nikifungwa labda nitoke. Hiyo ni maamuzi ya mwalimu.
Asante sana. Huyo ni Frank Muonge, kipa ambaye alikuwa ameanza na baadaye akatoka wakafanya mabadiliko. Lakini pia niko na washindi Mtibwa Sugar, lakini wa kwanza kabisa ni mtu ambaye aliona matokeo. Alichezea Stand, utakumbuka wakati yuko Yanga, alikuja Stand hapa akacheza kidogo alafu akaondoka. Leo hii amekuja amewaadhibu hapa, aliomba samahani baada ya goli la kwanza, lakini goli la pili alishindwa kuvumilia na akashangilia sana. Dilunga, kwanza mchezo
Asante.
ulikuwa vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri upande wetu kwa sababu umeona tumefanikiwa kushinda kile kitu ambacho tulikihitaji tumekipata. Nashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia.
Umefunga magoli mawili muhimu kabisa na kuipeleka Mtibwa fainali, lakini hao uliowafunga ni waajili wako wa zamani na ukaonekana kama umetekwa na mchezo sana. Uliachana nao kwa mikasa mikasa wakati uko nao?
Hapana, hapana, mimi stendi niliishi vizuri mpaka nimeondoka. Vitu vya kawaida tu, sio kwamba tulikuwa tuna mkwaruzo, na ndio maana umeona goli la kwanza nimefunga, nimeomba samani, nimewasalimia na tuliishi vizuri.
Mnakwenda fainali sasa na mnasubiri kati ya JKT Ruvu, nani kati ya JKT Tanzania na Singida United, nani mngependa mkutane naye pale?
Yeyote atakuja mbele yetu, sisi ndio tukutana naye tunamfunga kwa sababu tumejiandaa kuchukua kombe la FA.
Asante sana Hassan Dilunga. Lakini hapa niko na wanaume wawili wa shoka, utaona hawa ni wachezaji ambao wamecheza Taifa Stars kwa muda mrefu sana, na ukiangalia wawili walikuwa wote viungo, lakini kuna mmoja angalau kutoka msafi msafi, kuna mwingine ni kama alikuwa akilima mpunga. Sasa tujue kutoka kwao. Heri Joseph, umechafuka kuliko wachezaji wote uwanjani leo. Kuna kitu gani ambacho ulikuwa nacho kuliko wengine?
Hii ilikuwa ni focus yangu katika mechi hii. Katika mechi hii sisi tulikuwa tunataka tuingie finali na tulipanga tuingie. Kwa hiyo nimeingia huko kwa ajili ya kufanya kazi. Sikuangalia matope, sikuangalia nini. Niangalia nini nataka kufanya. Kwa hiyo nashukuru mimi na timu yangu, wenzangu wote tumefanya kazi na mpaka unaona hali hii. Tunashukuru tumetoka na ushindi wa goli 2. Mungu ni mwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nditi, nafasi uliocheza ilikuwa inahitaji ungechafuka kama huyu, lakini ulikuwa msafi mpaka dakika ya 70 ulikuwa bado msafi kabisa. Umeweza kuchafuka kuanzia dakika kama 80 hivi. Ulikuwa unafanya nini usichafuke kama wenzako uwanjani?
Inategemeana kwa sababu muda mrefu Stand wamekuwa wanapiga mpira wa juu. Sasa mpira wa juu mara chache sana mtu kuanguka, mara nyingi unakuwa mpira wa kichwa, anagombea wa kichwa, sababu mpira leo ni wa mvua, huna staili nyingi. Kwa hiyo mpira wa kichwa yani labda uguswe utaanguka chini, lakini kama utakuwa uko vizuri utapiga kichwa tu. Kwa hiyo muda mrefu utakuwa nini? Labda mpira unaopiga tako tu moja na zao lonchafua, kwa sababu yule mtu alikuwa anaenda kwenye box lazima ikapiga tako akapita.
Kuna kitu kimoja ambacho kinaumiza kwamba mnakwenda kwenye fainali na hata mkichukua ubingwa hamtoshiriki mashindano ya kimataifa, na nyinyi mnajua ladha ya mashindano ya kimataifa. Hilo linagusa hisia zenu kwa kiasi gani?
Nadhani kwamba sisi hatuangalii nini tunaenda tutakosa kupata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Tunachoangalia si kwamba Watanzania wanajua kwamba Mtibwa timu nzuri na imefanikiwa kuchukua ubingwa, na nadhani kwa jinsi tulivyo tutachukua ubingwa. Hiyo nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa atakayepata amepata haki, kwamba tunadhihirisha kwamba sisi tuko vizuri na tutaendelea kufanya vizuri.
Heri, ungetamani kiasi gani kucheza na mashindano ya kimataifa?
Bado natamani sana kucheza mashindano ya kimataifa. Lakini hatuwezi kutokea. Inaweza katokea fair play tukaenda kucheza. Au tuachie TFF na CAF ndio wanajua yote.
Haya. Wamecheza Taifa Stars muda mrefu, wanajua utamu wa mashindano ya kimataifa, na Henry Joseph anasubiri kama kutakuwa na fair play. Lakini najua wanamfahamu Tobias Kifaru Ligalambwike, msemaji wa vilabu mkongwe kuliko wachezaji wote katika ligi ya Tanzania, na leo tunataka aseme kitu kutokana na timu yake kuingia fainali. Tobias Kifaru, mmeingia fainali, una nini la kuambia mashabiki wa Mtibwa na hata vijana ambao wanachipukia katika fani ya usemaji ukiwa wewe mkongwe zaidi yao?
Kwanza tumefurahi na matokeo ambayo tumeyapata katika mchezo ambao umemalizika. Ulikuwa mchezo mgumu wenye ushindani mkubwa, na kama unavyoona mashabiki wengi wa stendi wamemiminika kwa wingi ndani ya dimba hili la Kambarage, na tumeweza kuonyesha uwezo wetu tukiwatumia wachezaji bora wa kongwe Henry Joseph Shindika, Shaban Musa Nditi, wachezaji wa kongwe kweli kweli Tanzania.
Shabani Musa Nditi, mmoja wa wachezaji ambaye tunaweza kusema na historia pekee katika soka ya Tanzania toka mwaka 2000 tukimsajili kutoka Singida, amedumu kwa takribani miaka 18. Ukiangalia Henry Joseph Shindika, yuko Dickson Daudi, ni wakongwe hawa, lakini wameweza kuwadhibiti vema na kumiliki sehemu ya kiungo kuweza kuwabana Stand United wasionyeshe kandanda yao, na tukaweza kushambulia, hatimaye tukaweza kuibuka na ushindi wa goli 2. Ni ushindi mnono, ushindi mzuri sana kwetu. Nadhani ni faraja kweli kweli kwa wakatamiwa kule Mtibwa kwenye mashamba ya miwa, baada ya leo hii kuwazilishia watu wa hapa Shinyanga kwamba Mtibwa pamoja na kutoka kijijini, sisi tunaishi kijijini kweli kweli, kilomita 100 kutoka mji kasoro bahari, lakini tunatawala tawala katika soka ya Tanzania. Tumekuwa tukifanya vema na Watanzania watakubaliana nami. Nimekuwa msemaji bora, msemaji ambaye najivunia kwamba hata serikali sasa imebariki kuwa na wasemaji wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini chanzo chake msemaji wa kwanza kabisa Tanzania Tobias Kilian Kifaru Ligalambwiki. Kwa hiyo najivunia na bado nitahakikisha Mtibwa inachukua ubingwa huu wa kombe la FA, tuweze kuwakilisha nchi kwenye michuano mikubwa ya kimataifa.
Tobias Kifaru anataka Mtibwa ichukue ubingwa na iwakilishe nchi katika mashindano ya kimataifa, lakini adhabu bado iko pale na itabidi wasubiri kidogo. Basi hicho ndio kitu ambacho kimeendelea hapa, lakini kukumbushe tu kwamba Mtibwa Sugar walishaikutana na JKT Ruvu kwenye nusu fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho, wakati hiyo yakiitwa kombe la Nyerere, lakini katika hatua ya awali ya kombe la FAT na wakatolewa. Kama wanakwenda huku wakikutana nao kwenye fainali, endapo kama matokeo ya Singida United na JKT Tanzania yatakuwa hivyo, basi tuone kazi kubwa itakayokuwa. Lakini pia umemsikia Tobias Kifaru akisema walimsajili Henry Shindika, walimsajili Shaban Nditi kutokea Singida United. Kwa hiyo kama watakuwa fainali ni Singida United, basi itakuwa vita nyingine kati ya timu ambayo ilimtoa na timu ambayo iko nayo sasa. Basi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.